Happy Madaraka Day mpenzi mtazamaji, popote unapozidi kutupata, ni moja kwa moja kutoka upande wa Moi Stadium, upande wa Embu, ambapo siku ya leo kumbuka kwamba ni Madaraka Day. Mpaka sasa hivi Wakenya wameweza kususia kuweza kufika kwenye uwanja huo upande wa Embu, kuja kuhudhuria hafla ambayo itakuwa inaongozwa naye Rais William Samoei Ruto, hafla ya Madaraka Day, siku ambayo inakumbukwa, siku ambayo Kenya iliweza kujipatia uhuru wake mwenyewe kutoka kwa mkoloni mnamo mwaka 1963. Hey, miaka imeweza kusonga. Unajua kitambo tulikuwa tunasherehekea, yani tunafurahi kwamba holiday imeweza kufika, watu wanajimwaya mwaya kwa uwanja kuweza kusikiliza rais anazungumza ni lipi. Lakini holiday za siku hizi haswa tangia Rais William Samoei Ruto alipoweza kufika uongozini, Wakenya wameweza kususia kuweza kufika bwana. Unaenda kuuliza Mkenya mbona hujafika kwa uwanja, anakuambia kwamba niende kupata ahadi za uongo, niende kuendelea kudanganywa eti unga itashuka na hakuna kushuka, niende kudanganywa kwamba ajira itapatikana kwa vijana na hii ajira hatuwezi tukaiona, niende kudanganywa housing taxation ama housing nyumba za bei nafuu zitakuja kubenefit wa Kenya. Kitu ambacho anataka tu ni kupata tax. Niende kudanganywa kwamba maisha ni bora hapa nchini, na badala yake maisha inazidi kuwa magumu hapa nchini, petroli inazidi kupanda. Hivyo basi hizo ni picha za moja kwa moja, inaonekana kwamba Wakenya wameweza kususia, hawataki kabisa mambo yake Rais William Samoei Ruto. Ukiweza kuangalia hizo ni empty chairs. Hata maafisa wa usalama wameweza kushangaa, kwani wanachunga nini? Je, wewe kaunti yako inasherekea Madaraka Day, ama wewe unaona kwamba hii madaraka haina umuhimu tu, ni siku tu kama siku nyingine unapumzika and then siku ya Ijumaa uweze kuingia kazini? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutupea mchango wako wa maoni. Wewe unatarajia lipi kutoka kwake Rais William Samoei Ruto? Unatarajia aweze kutupea ahadi za uongo kabisa, ama unatarajia aweze kupunguza unga? Unatarajia aweze kupunguza sukari? Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.